Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Serikali ya Marekani kupitia ubalozi wake uliopo nchini imekabidhi msaada wa magari matatu aina ya Toyota Land Cruiser kwa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA ili kuijengea uwezo zaidi mamlaka hiyo kukabiliana na matukio ya ujangili. Jitihada za kumtibu mnyama tembo zikiendelea baada ya kushambuliwa na majangili. Katika kukabiliana na ujangili wa aina hii, serikali ya Marekani kupitia ubalozi wake uliopo nchini imekabidhi msaada wa magari kwa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA. Naye mwenyekiti wa bodi ya mamlaka hiyo Meja Jenerali Hamisi Semfuko, mbali na kutoa shukrani kwa msaada huo, anaelezea hali ya ujangili nchini.
Ujangili sasa hivi umepungua sana sana. Nadhani kiasi ambacho matatizo mnayoyapata sasa hivi ni kwamba wanyama wanaanza kuvuka kwenda mpaka maeneo ambayo ni mashamba ya watu. Hii ni dalili ya kwamba ujangili umepungua sana na wanyama wamezidi kuongezeka, na hizo ziko hata katika mipango yetu ya ununuzi. Tutanunua drones ambazo zitasaidia sana kuangalia kutoka juu ili tuweze kuona maeneo kwa upana zaidi kuliko hivi sasa.
Msaada huo unaiwezesha mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania kuongezea uwezo zaidi askari wake wa wanyamapori kufanya doria za kuzuia ujangili katika mapori ya akiba ya Rungwa, Kizigo na Muhesi.